E bana, wakati ambao anapitia rais wa nchi ya Marekani Donald Trump hivi sasa ni wakati mbaya kweli kweli. Trump ni kama amechanganyikiwa. Hii ni kutokana na nchi ya Irani kufunga mlango wa bahari wa Hormuz, ambao huu mlango ndio meli nyingi zinapita hapa za mafuta. Trump ameomba msaada kwa Uingereza. Taarifa hii ni mpya kabisa. Rais wa Marekani Donald Trump ameitaka Uingereza na mataifa mengine kutuma meli za kivita katika mlango wa bahari wa Strait of Hormuz ili kusaidia kulinda njia hiyo muhimu ya usafirishaji wa bidhaa kutoka Mashariki ya Kati dhidi ya mashambulizi ya Irani. Trump amesema anatarajia pia China, Ufaransa, Japan na Korea Kusini zitatuma meli zao katika mlango huo wa bahari ambako meli kadhaa za mafuta zinaripotiwa kushambuliwa tangu Marekani na Israeli zilipoanzisha vita dhidi ya Irani takriban wiki 2 zilizopita. Na ikijibu kauli za Trump, Uingereza imesema inajadili chaguzi mbalimbali za kuhakikisha usalama wa usafirishaji wa baharini katika eneo hilo kwa kushirikiana na washirika wake, kama wanaweza wakatuma meli kwenda kujaribu kulinda meli zingine zipite, meli za mafuta. Lakini sasa hapo ni kama Trump anaomba msaada sasa, kwa sababu meli zake nyingi zimelipuliwa. Anaomba msaada kwa Uingereza wampe meli za kijeshi apeleke huko katika mlango wa bahari wa Hormuz ili kuweza kuzilinda meli nyingine, na ameomba msaada katika mataifa mengine na wenyewe wapeleke meli ili Irani asiweze kuzishambulia meli za mataifa mbalimbali mbali kama vile China, Ufaransa na Japani. China ni mshirika mzuri tu wa Iran, hivyo China hawezi kupeleka meli. Ufaransa naye kuna wasiwasi. Kwa hivyo Uingereza ndio mtu ambaye anamtegemea bwana Trump. Trump hali imekuwa mbaya, anaomba usaidizi wa meli za kijeshi za baharini ziende zikasindikize meli za mafuta ili kuweza kukabiliana na Irani, Irani ambaye ameshakuwa mbogo, hataki meli zipite pale. Trump kachanganyikiwa. Na ni kwa nini mlango huu wa bahari wa Hormuz kufungwa tu? Mtu ambaye analia sana duniani kote ni Trump. Kwa nini analia sana? Inaonekana Trump ananufaika sana na mafuta kutoka katika nchi hizi za Mashariki ya Kati. Ndio maana Trump yeye ndio anapambana kweli kweli kuweza kufanya kila iwezekanalo ili meli zake za mafuta zipite katika mlango huo. Maoni yako ni muhimu, andika hapo katika sehemu ya comment.